Ladies and gentlemen, wanaonga Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. Iendelea kukumbukwa kwamba Oktoba 3 ndio siku ambayo amezaliwa Malkia Anjela, na leo tumekuja kusherehekea hapa Dynasty. Tutapiga naye story hapa, tumekula keki, tumeenjoy. Tuzungumze naye mawili matatu kupitia Bongo 24. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment. Kazi yangu ni kudondosha exclusive kila kukikucha. Anjela, anakuaje?
Safi.
Uko vizuri?
Niko.
Eh? Congratulations by the way, hongera kwa kuzaliwa, umeongeza mwaka kabisa.
Thank you.
Sherehe mara nyingi nishai kupitiaga baadhi ya vitabu anasema ukiona mtu anafanya sherehe ya kuzaliwa basi kuna kitu amekijumlisha kupitia kazi zake, na ndio maana ameamua pia asherekee. Pengine kuna kitu gani umekijumlisha kwenye kazi zako mpaka unasherehekea, Anjela?
Kikubwa kilichonifanya kwanza nifanye sherehe ni kwamba kwanza unajua tarehe 6 kesho kutwa tu hapa naachia kazi.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nikasema kwa nini nisivibe pamoja na ndugu zangu. Ehe, lakini pia ni kitu ambacho hata aliyekuja anaweza kukusupport pia, hata ukiachia anakuwa attention, unajua ile mkikutana pamoja kuna kitu huwaga unakuwa unakiunganisha. Yes, kwa hiyo nikasema acha nifanye party kwa uwezo wangu.
Sawa sawa. Nimeona umetambulisha wasanii wengi sana wamekuja, nimeona TikTokers, nimeona Bongo Flavors, nimeona influencers wa mitandaoni pamoja na mashabiki zako wamekuja kwa pamoja. Nikasema kama Anjela amemanage kufanya hivi, atakuwa Anjela anaishi maisha gani na watu ambao uko nao karibu mpaka inafika hatua kwenye shughuli kama hizi za kusapotiana, wanakuja kwa moyo mmoja na wanasupport
Hamna, ni kuishi nao tu vizuri. Yes, tunasapotiana.
kabisa.
Yeah.
Nimemwona Lukamba hapa leo nikasema sidhani kama mlikuwa mna ushikaji zamani, kwa sababu Lukamba alikuwa Usafini, ulikuwa Konde Gang. Lukamba hayupo tena Usafini, amekuwa family, na wewe pia hupo Konde Gang, umekuwa ni family. Ushikaji wenu ulikujaje, Anjela?
Hamna, mpenzi wake mimi ni rafiki yangu. Yes, kwa hiyo nilivyomwalika nikamwambia basi Luka asikose. Kwa pia amekuja kunisupport kama hivyo ulivyosema ananikubali. Yes, ndio maana amekuja pia kunisupport.
Sawa sawa. Ulitarajia baada ya kutoka Konde Gang kupata timu kama ambayo unafanya nayo kazi sasa hivi?
Yaani
Wakati unatoka Konde Gang ulitarajia kuwa na hii timu ambayo uko nayo sasa hivi, I mean kina Konta, Meja Zungu?
mimi nadhani kila jambo linatokea lina sababu. Mimi sikutegemea. Yes, nimekuja kukutana nayo.
Kabisa.
Yeah.
Na baada ya kukutana nao ukawa umepokeaje hiyo hali?
Yaani kila hali ambayo unaipokea inayotokea unaipokea kama ilivyo. Yes, na unaizoea, kama ni nzuri unaishi nayo, kama ni mbaya unaachana nayo.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Nikirifaa katika baadhi ya kazi zako ambazo umezifanya after kutoka kule Konde Gang, ikabidi nijiulize kwa sababu kwenye labels kunakuwa kuna makubaliano baada ya mambo kubadilika. Vipi makubaliano yako sasa hivi? Huwa unaweza kutumia zile kazi ambazo ulizifanya kule Konde Gang?
Yes, naweza kutumia.
Fresh kabisa, mlimalizana kwenye hilo.
Kabisa. Yes.
It means ni kwamba Anjela ni msanii huru ambaye anaweza kufanya kazi zake popote pale.
Yes.
Magoma yake yakaruka na tukaishi nayo.
Ndio ambazo nazitumia hata kwenye shows nikienda. Yeah.
Sasa umenikumbusha pia kwenye shows. Nikikumbuka wasanii wengi kwenye labels inakuwa ngumu sana kufanya shows sometimes kuliko ambao wasanii huru wanafanyaga shows nyingi zaidi. Sasa hivi Anjela nimeona unakuwa unafanya show nyingi sana. Tukimpigia manager anatuambia bana tuko mkoa gani sasa hivi? Subiri nirudi bwana, tuko mkoa gani? Dai imekuwa kama siku mbili tatu tu kuliko show ambazo unazipiga mikoani.
Yeah, ni kweli. Sasa hivi kuna uhuru, tunachagua sisi wenyewe tunataka nini. Yeah.
Kwa hiyo show popote
Popote, popote kambi.
kabisa. Unaishije lakini na familia ambayo umeachana nayo?
Hamna, tunaishi hivyo, tunasapotiana nini, family. Yeah.
DJ wa ile swala ulisema sasa ndo unaingia rasmi, wewe ndo utachezesha ile game. Mbona kimya Anjela?
Mikwala tu. Mikwala tu. Nisema, oh, nadhani mimi mwongeaji. Aka. Mikwala tu ile.
Ile umeichukua kwa Harmonize.
Hamna bwana. Kila jambo linalokuja, unakabiliana nalo kwa jinsi lilivyokuja. Yeah.
Ipi sahihi kwenye ile statement ambayo alidondosha Harmonize Insta story yake kwamba yote ambayo uliyazungumza ni sahihi, alikuwa anakupenda sana, lakini kuna baadhi ya walimwengu walijaribu kuvutavuta hapa na pale ikapelekea kuondoka, lakini hayakuwa matarajio. Kipi sahihi kwenye hilo?
Nadhani ni hizo ni fikra zake tu, lakini mimi nadhani Mungu akipanga hakuna kupangua.
Yes, kama ilipangwa muda huu niishie hapa, niwe sehemu nyingine. Ni imepangwa tu na ni lazima itokee. Yeah.
Sahihi kabisa. Sema lego maleno ile one time for my baby tu hatari sana lile.
No mailo, watu wanaruka nalo.
Uliwapata wapi wale Anjella Fake na eti Anjella Fake, Kajala Fake na Harmonize Fake?
Nililetewa na director Chris. Yeah. Mimi niliwakuta tu location.
Ujawa surprised.
Yaani mimi kwanza nilishangaa tu kwanza mtu huyu anaingia nikasema, "He, huyu vipi?"
Sasa sema kwenye ile video wakati inaanza Anjella, kuna mixtape ilikuwa ina play kwenye radio, then ukastopisha hiyo kama ukaitoa ukaitupa.
Yeah.
Ulikuwa unamaanisha nini pale?
Hamna, ni sehemu tu ya sanaa. Ni sehemu tu ya sanaa. Yeah.
Si ni nyimbo yako na Harmonize ile.
Lakini ni sehemu tu ya sanaa tulioitumia.
Sometimes atakuwa tufanye vitu kama hivyo.
Bana.
Anjella yake birthday girl. Bwana huyu ni Anjella bwana, birthday girl amezaliwa siku ya leo. Tupigane story kupitia Bongo 24. That was the full exclusive stories. Ishi nalo kwambia. Unajua Anjella anapendaga kuongea taratibu taratibu, yani anaongea kama nakupa point, kama hata kukupa hivi anamwoga mwoga sana, lakini nafikiri kuna siku anaweza akafunguka zaidi. Sijui tuandae maokoto au vipi? Tusomane wakati mwingine. Ciao.